Bwana Yesu asifiwe. Muulize jirani, macho yako yanaona nini? Mawazo yako yamelenga wapi? Mwambie una mawazo mpendwa, au aisha kuibia mawazo? Ndoto zako zipo au zimeshaibiwa? Kwa hiyo angalia jinsi gani ulivyo. Yawezekana huna mawazo ya mbele, yaani unaona umri ambao umefikia unasema bado. Mpendwa, kadri unavyolala na kuamka ndivyo ndevu zinavyokusogelea. Kama ni mwanaume, kama unavyolala na kuamka ndivyo shikamo zinavyokufuata. Sasa lazima uwe makini sana kwa ajili ya kutazama kwamba mimi hapa nilipo lazima nitembee katika misingi ya kimungu ili nipate fedha. Lazima utafanya nini? Kazi. Haleluya. Lazima utafanya kazi. Palipokuwa na kazi, mtu yoyote mwenye kazi ni mtu ambaye anayekuwa na mafanikio. Nimesema hayawezi kuja mafanikio hata kama nikikuwekea pipa la maji nikakwambia ingia tu ogelea mahali hapo, halafu utoke, yaani unatoka na umaskini wako ule ule. Maji hayawezi akafanya kwamba kukutajirisha wewe. Chumvi haiwezi kufanya kwamba kukutajirisha wewe. Hakika nakwambia hauwezi kupata mafanikio kama haufanyi kazi. Haleluya. Nataka nikutazamishe vitu vichache. Andika namba moja. Andika namba moja. Lazima uache uvivu. Namba moja, uache uvivu. Ili utembee katika mafanikio haya ambayo tunazungumza ya kifedha, lazima uache uvivu. Ndio kijirani yako, iangalie sura. Kuna watu wana sura mpaka za kivivu, yaani sura yake inaonyesha jamaa mvivu. Amen. Sura tu inakutambulisha. Amesemaje? Ha? Sio mvivu. Sio mvivu. Fungua kitabu kile cha Methali 6:6.
Ewe mvivu.
Wote kwa pamoja.
Ewe mvivu.
Wote kwa pamoja.
Ewe mvivu.
Haya, ngeukie jirani yako umwambie ewe. Ewe. Endelea.
Mwendee chungu.
Aha.
Tafakari njia zake upate hekima.
Bwana Yesu asifiwe. Hii neno la Mungu linatuonyesha jinsi gani ya mtu ambaye ni mvivu. Hauwezi ukawa mvivu alafu ukasema kwamba nina ndoto za kupata nyumba nzuri. Hauwezi ukawa ni mvivu ambao ukasema nina ndoto ya kununua baiskeli. Hauwezi ukawa mvivu ukasema nina ndoto ya kununua simu kubwa. Utaishuhudia kwa jirani yako. Wakati anapangusa hivi unasema hivi, rudisha hapa, nakwambia wewe. Hairudishi, mimi naenda mbele. Haleluya. Kwa nini? Sababu hii yote ni kwa sababu wewe ni mvivu, hautaki kujishughulisha, hautaki kutembea katika misingi ambayo ni ya kimungu. Hii ni neno la Mungu ambalo linalotuambia sisi. Hii neno uvivu haiendi vile ambavyo unavyofikiri wewe. Kuna mtu mwingine uvivu anasema naukemea katika jina la Yesu, na kupiga uvivu, na kupiga uvivu. Kuna wakati mwingine uvivu sio upepo. Uvivu ni wa kwako. Nataka nikuonyeshe hapa. Alafu kuna jinsi gani ambavyo umevyokamatwa, yawezekana umerogwa. Ila nataka ujitathmini mwenyewe kwamba umerogwa au ni mwili wako mwenyewe umevyouendekeza. Haleluya. Neno mvivu. Mvivu. Hebu mgeukie jirani yako mwambie ni mvivu wewe. Mwambie ni mvivu. Lazima mpendwa uondoe uvivu. Utabaki unalaumu, unamlaumu Mungu. Utabaki kama ni kijana utachomekea, utaenda tu mtaani unazunguka zunguka tu. Lakini kwa nini umekuwa ni mvivu? Kwa nini huna hata shilingi 100? Aise, mimi huwa nakasirikaga kijana anapokosa shilingi 100 mfukoni. Hii ni hata mimi sikuwaga hivi hivi. Kweli kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sikuwaga hivi. Haleluya. 100. 500. Wewe niungie je? Niungie. Niungie 300. Niungie. Hili unakuta wewe mwalimu. Hili ninaomba eti kwa. Oya. Vipi vocha rafiki yangu? Hauna hata 500 baba. Yule mwingine anaazima mpaka dakika. Hebu Nipenda nimpige jirani. Ya nini sasa hiyo simu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Lazima uondoe uvivu katika jina la Yesu, litoke hilo. Uvivu ukuondoke mpendwa. Ni wakati wa kuamka. Watoto wa Kinyamwezi tuamke, tuwe mfano kwa makanisa mengine, tuwaonyeshe kwamba sisi sio wavivu. Na unapokuwa sio mvivu, tutaona mabadiliko kwako. Lakini kama uvivu utaendelea kukutawala, mwanangu, utavaa nguo mpauko kila leo. Mwambie nakataa upauko. Nakataa mpauko wa nguo. Hebu ikatae hii, kama ni roho ambayo imekuvamia, lazima uifukuze katika jina la Yesu iondoke. Uwe ni mtu ambaye sio mpauko. Yaani mpaka mafuta sasa hivi yale ya unajua zamani ilikuwa mafuta shilingi ngapi? Ya 200. Yamepanda 400. Yamepanda ndio 400. Ile madogo kabisa ni 400. Ile ule mgando.
Ni 500.
Ni shilingi 400. Ila zamani ilikuwa ni shilingi ngapi? Hebu igeukie jirani, hebu hiyo sura jirani yako iangalie jinsi gani ilivyopauka. Mwambie rafiki yangu hata 200 umekosa. Shida nini wiki nzima 200? Mwambie kwa nini? Mwambie kwa nini? Haleluya. Haleluya. Hebu jitahidi mpendwa na kutoka katika hali ambayo ya usingizi. Uamke sasa. Amka mpendwa. Haitowezekana kamwe kukuwekea mikono halafu baadaye eti utake utajiri. Mpendwa, na kudanganya. Nitakulia sadaka yako bure. Haleluya. Nikufundishe upate. Mchungaji wangu mimi alinifundisha akaniambia, mwanangu, nitakuombea lakini badilika na wewe. Amen. Fanya kazi. Fanya kazi utafanikiwa. Unapenda vitu vizuri wakati wewe ni mvivu. Ningeipata shati kama ya fulani. Ni mvivu sasa unaipata vipi rafiki yangu? Ningepata yale mafuta yanatoa manukato mazuri. Unayapata vipi mpendwa? Ningenyoa kama fulani. Hii vipi? Sasa hivi nimepanda saluni moja bwana. Hapa. Siku moja nikaenda nikafika mpaka pale nikaingia saluni. Nikaingia. Nikamwambia nitengeneze. Kanitengeneza akamaliza. Kumbe nikamwambia shilingi ngapi? Akasema 3000. Haleluya. Nikamwambia shilingi 3000. Sikushangaa. Nikasema hii nzuri. Nikamwambia, nikageuka kwanza nyuma naangalia hii hadi 3000. Hii Kinyamwezi vipi? Nikaiangalia sasa yule ameniwekea tu TV pale. Sasa unaona TV? TV inakula umeme hii. Kwa hiyo italipiwa kutumia kichwa chako. Haleluya. Lakini sehemu nyingine tumeshazoea buku. Buku jero. Yaani hiyo buku jero ni kubwa sana, wakati mwingine unamwambia kinyozi oya.
Na buku bwana.
Tengeneza tu. Unamwambia punguze punguze tu kidogo nichoke. Kumbe ndio akipunguza kidogo anamwambia sogeza tena, sogeza tena. Yaani ile ndio umeomba hapa. Nitoka pale nikaingiza mfukoni nikamwambia bwana chukua. Akasema hii nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Unaona kitu kama hichi cha leo. Hii kitu nzuri anakuambia sasa, anakupa changamoto. Na hii nzuri sana. Hii ingesimamiwa na mabinti, sio kina mama. Mabinti, tena mabinti nenda kwa vijana. Anamwambia wewe, chumvi ni jero lakini ndio nakuuzia buku. Toa buku. Anaona hapo anajiuliza, hii jamani nataka nichumbie ili nioe. Alafu anashindwa mwanangu buku. Utamweza mke? Yakobo anatoka mahali pale anasema nimepata mali, nimepata mke, lakini hapa nilipo naongeza napiga kazi tena ya kupata mtaji. Wewe vipi? Sasa acha kutoa macho kama hauna pesa kwa mtoto wa mtu. Na watoto wetu hapa tunataka mahari. Hapa tunataka mahari.
Amen.
Sasa utaipata vipi? Utaenda kwa mama yako unamwambia mama, mahari. Mama anakuambia wewe mwanaume bwana pambana. Alikuwa kanisa mlai hajakula. Haleluya. Roho ya uvivu lazima ikutoke katika jina la Yesu.